Zako huwezi kuwa na furaha ndugu yangu. Mimi sitaki furaha unafiki. Maisha yangu mimi siwezi kuwa na furaha unafiki.
Kwa Mandala, ile kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake, wewe kwako ulikuwa
Mimi sijawahi kuiunga mkono hata siku moja na sintoiunga mkono. Ya mimi nishinde mechi, Yanga ashinde, bingwa nani wa ligi kuu anakuwa?
Yanga.
Sasa mimi nitakuwaje na furaha eti Yanga anachukua ubingwa, mimi niwe na furaha? Niwe na furaha ya uongo ya unafiki? Huo unafiki huo mimi sina hata siku moja, narudia. Siwezi kuwa na furaha ikiwa Yanga imefanya nini? Imeshinda game. Siwezi, huo unafiki siwezi kuwa nao.
Mandala, ulisema kwamba mnawategemea TRA na wewe mwenyewe ukasema utaongea na kina Chogodo wafunge.
Wametuangusha, wametuangusha. Kuna beki mmoja juzi kwa anaongea, niliona interview anazungumza, hata nyinyi mmemposti mwenyewe, anasema kwamba msitegemee sisi tukawapa ubingwa au sisi mkutufanya daraja msitegemee. Na kweli tunaona leo yeye ndo kashika pale penati, kaunao hivi mkono kakumbatia mpira hivi, kana nao chini madi Yanga apige penati. Si ashasema kwamba Simba msitutegemee sisi kwamba nyinyi kwa mabingwa ndio vile ndo kanaye mshika mpira akaushika hivi akumbatia hadi awe naye anamwacha eti Okello anapiga anamwangalia hivi, kisa eti Yanga kwa bingwa.
Yeye alisema kila mtu ajipambanie kivyake. Sasa kwa nini utegemee wengine wewe?
Haya, kwani Yanga kamtegemea nani kwa bingwa? Kwa akili yako Yanga akichukua bingwa kamtegemea nani? Yanga kamfunga Simba? Kwa nani analompa Yanga ubingwa kama sio hizo timu ambazo tunazitegemea? Maana unavyosema no, tunaposema kwamba Yanga nyinyi msitegemee mtu, basi wewe Yanga wao umemfunga Simba.
Wewe umemfunga Yanga.
Mimi si ndio maana nasemaje, mimi simtegemei Yanga na Yanga nitegemee mimi. Yanga anataka ubingwa kuwategemea hao wadogo na sisi tunataka ubingwa kuwategemea hao hao wadogo. Umeelewa vizuri? Unaponiambia tu usimtegemee mtu wakati wewe umewategemea watu ili uongoze ligi. Yanga anaongoza ligi kwani kamfunga Simba? Kwa hiyo kategemea hao wadogo na si hao hao wadogo na sisi tunataka hao.
Sasa kwa nini kipindi yeye anawafunga hao wadogo nyinyi mlikuwa hamjawafunga mkawa sawa kwenye point?
Ah, hoja ya msingi Simba kosa ubingwa wala sio wadogo. Hoja ya msingi ni Mwinchui kukataa goli letu kule Zanzibar. Eh, hii nini? Ah, tuke ile goli ingewekwa kati. Rais wa mpira yenyewe akasema lile goli lingewekwa kati, Yanga anaongea nini? Ubingwa wa Yanga msimu wasijisifie wao, wamsifu Mwinchui, sio wao. Yaani hata siku moja asisimame kidedea waanze kumsifia sijui Okello si nani, na wakichukua ubingwa, nisikilize wewe sikiliza. Yanga akichukua ubingwa wamchukua Mwinchui akamfanyia sherehe, la sivyo asingekuwa bingwa. Haya, lile goli la Selemani Mwalimu lingewekwa kati.
Kwani sare na TRA Mwinchui alikuwepo?
Ah, mimi hujanielewa.
Ya kwenu.
Kuna kitu tukizungumza cha msingi. Yanga kupoteza mechi ni uzembe wa Yanga. Simba kupoteza mechi ni uzembe wa Simba. Tuangalie sasa kuna option gani nyingine Simba kaifanya au Yanga kaifanya. Simba kazulumiwa goli, wewe niambie mechi gani Yanga alizulumiwa goli?
Ngoja, hamjafaidika na marefa ya Simba.
Mimi hujanielewa. Kuna kuathirika.
Nini Mandala?
Yaani hoja yangu ya msingi ipo hivi. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini vijana.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe chizi, wewe chizi.
Vijana tena hao. Leo bosi wao si yupo, bosi wao si yupo.
Nakwambia kila siku akiwa wewe chizi.
Washafurahi vijana.
Hapa labda huyu chizi namwambia uchizi.
Umesikia?
Mandala sema chizi.
Kwa hiyo mimi cha msingi ninachokiongea kwenye kupoteza game, kwenye kupoteza mechi, kuna kupoteza kwa uzembe alafu kuna mechi umeonewa. Umeelewa vizuri eh? Mechi za uzembe Yanga anazo mechi za uzembe, Simba ana mechi za uzembe. Tuli kwenye mechi za kuonewa, Simba kaonewa kanyongwa goli lake kule Zanzibar. Na ndio maana nimesema hata kama Yanga anakuwa ubingwa, wanatakiwa wambebe nani? Wamchukue Mwinchui, wamfanyie sherehe kwa sababu msikilize, hey, listen to me.
Mwinchui. Lakini
Listen, keep quiet, listen to me. Listen to me. All of you listen to me.
Sawa.
Yanga anapochukua ubingwa, wamchukue Mwinchui, wampandishe kwenye basi lao la paredi, wamsifie kwa sababu Mwinchui katunyima goli la Mwalimu na ndio pointi pekee zinampa Yanga nani ubingwa. Leo hii lile goli lingewekwa kati, nikuulize mwandishi, lile goli angeweka kati Mwinchui, Yanga angejitamba hapa? Wewe jibu, angejitamba?
Haya, subiri kwanza.
No, listen to me, nauliza maswali. Leo hii Mwinchui angeweka kati ile goli la Selemani Mwalimu, Yanga angejitamba?
Mandala, naomba nikuulize hapo hapo. Mechi dhidi ya Singida Black Stars na taarifa ilitoka kwamba Singida walinyimwa point na ni penalty, kwa hiyo refa akafungiwa. Mechi ya juzi pia na Dodoma Jiji kuna malalamiko, penalty inapigwa tayari, Mpanzu yuko ndani ya box. Huoni kwamba nyinyi wote mmewahi kufaidika na marefa kwa nyakati tofauti? Kwa hiyo
Yaani tungeongelea hizi timu ndogo, swali la msingi umeuliza. Simba na Yanga ananufaika kupitia hizi timu ndogo zote, sikatai. Kwenye bato la timu ndogo tukisema tupo kwenye point, mimi nazidi tena kuongoza ligi. Umeelewa vizuri? Tuache hizo timu ndogo za kubeba zako. Huwezi kuwa na furaha ndugu yangu. Mimi sitaki furaha unafiki. Maisha yangu mimi siwezi kuwa na furaha unafiki.
Kwa Mandala, ile kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake, wewe kwako ulikuwa hujaipokea?
Mimi sijawahi kuiunga mkono hata siku moja na sintoiunga mkono. Ya mimi nishinde mechi, Yanga ashinde, bingwa nani wa ligi kuu anakuwa?
Yanga.
Sasa mimi nitakuwaje na furaha eti Yanga anachukua ubingwa, mimi niwe na furaha? Niwe na furaha ya uongo ya unafiki? Huo unafiki huo mimi sina hata siku moja, narudia.
Siwezi kuwa na furaha ikiwa Yanga imefanya nini, imeshinda game. Siwezi, huo unafiki siwezi kuwa nao.
Mandala ulisema kwamba mnawategemea TRA na wewe mwenyewe ukasema utaongea na kina Chobodo wafunge.
Wametuangusha. Kuna beki mmoja juzi kwa anaongea, niliona interview anazungumza, hata nyinyi mmemposti mwenyewe, anasema kwamba msitegemee sisi tukawapa ubingwa au sisi mkutufanya daraja msitegemee. Na kweli tunaona leo yeye ndo kashika pale penati, kaunawa hivi mkono kakumbatia mpira, kana nao chini madi Yanga apige penati. Si ashasema kwamba Simba msitutegemee sisi kwamba nyinyi kwa mabingwa.
Yeye alisema kila mtu ajipambanie kivyake.
Ndio vile ndo kanaye mshika mpira akaushika hivi akumbatia hadi naye anamwacha ite Okello anapiga anamwangalia hivi. Kisa eti Yanga kwa bingwa.
Sasa kwa nini utegemee wengine wewe?
Haya. Kwani Yanga kamtegemea nani kwa bingwa? Kwa akili yako Yanga akichukua bingwa kamtegemea nani? Yanga kamfunga Simba? Kwa nani analompa Yanga ubingwa kama sio hizo timu ambazo tunazitegemea? Maana unavyosema no, tunaposema kwamba Yanga nyinyi msitegemee mtu. Basi wewe Yanga wao umemfunga Simba.
Wewe umemfunga Yanga.
Mimi si ndio maana nasemaje, mimi simtegemei Yanga na Yanga nitegemee mimi. Yanga anataka ubingwa kuwategemea hao wadogo na sisi tunataka ubingwa kuwategemea hao hao wadogo. Umeelewa vizuri? Unaponiambia tu usimtegemee mtu wakati wewe umewategemea watu ili uongoze ligi. Yanga anaongoza ligi kwani kamfunga Simba? Kwa hiyo kategemea hao wadogo na si hao hao wadogo na sisi tunataka hao.
Sasa kwa nini kipindi yeye anawafunga hao wadogo nyinyi mlikuwa hamjawafunga mkawa sawa kwenye point?
Hoja ya msingi Simba kosa ubingwa wala sio wadogo. Hoja ya msingi ni Mwinchui kukataa goli letu kule Zanzibar. Hii nini? Tuge goli lingewekwa kati. Rais wa mpira yenyewe akasema lile goli lingewekwa kati, Yanga ingeongea nini? Ubingwa wa Yanga msimu wasijisifie wao, wamsifu Mwinchui, sio wao. Yaani hata siku moja asisimame kidedea waanze kumsifia sijui Okello si nani, na wakichukua ubingwa, nisikilize wewe sikiliza. Yanga akichukua ubingwa wamchukua Mwinchui akamfanyia sherehe, la sivyo asingekuwa bingwa. Haya, lile goli la Selemani Mwalimu lingewekwa kati.
Kwani sare na TRA Mwinchui alikuwepo ya kwenu?
Mimi hujanielewa. Kuna kitu tukizungumza cha msingi. Yanga kupoteza mechi ni uzembe wa Yanga. Simba kupoteza mechi ni uzembe wa Simba. Tuangalie sasa kuna option gani nyingine Simba kaifanya au Yanga kaifanya. Simba kazulumiwa goli, wewe niambie mechi gani Yanga alizulumiwa goli?
Ngoja, hamjafaidika na marefa ya Simba.
Mimi hujanielewa. Kuna kuathirika. Yaani hoja yangu ya msingi kwa hivi. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini vijana. Vijana tena hao.
Wewe chizi, wewe chizi.
Leo bosi wao yupo, bosi wao yupo.
Nakwambia kila siku wewe chizi.
Washafurahi vijana.
Hapa Black huyu chizi namwambia uchizi.
Umesikia?
Mandala nakwambia chizi.
Kwa hiyo mimi cha msingi ninachokiongea kwenye kupoteza game, kwenye kupoteza mechi kuna kupoteza kwa uzembe afu kuna mechi umeonewa. Umeelewa vizuri eh? Mechi za uzembe Yanga anazo mechi za uzembe, Simba ana mechi za uzembe. Tuli kwenye mechi za kuonewa, Simba kaonewa kanyongwa goli lake kule Zanzibar. Na ndio maana nimesema hata kama Yanga anakuwa ubingwa, wanatakiwa wambebe nani? Wamchukue Mwinchui, wamfanyie sherehe. Kwa sababu Mwinchui, msikilize, hey, listen to me. Listen, keep quiet, listen to me. Listen to me. All of you listen to me. Yanga anapochukua ubingwa, wamchukue Mwinchui, wampandishe kwenye basi lao la paredi, wamsifie kwa sababu Mwinchui katunyima goli la Mwalimu na ndio pointi pekee zinampa Yanga nani ubingwa. Leo hii lile goli lingewekwa kati, nikuulize mwandishi, lile goli angeweka kati Mwinchui, Yanga angejitamba hapa? Wewe jibu, angejitamba? No, listen to me, nauliza maswali. Leo hii Mwinchui angeweka kati ile goli la Selemani Mwalimu, Yanga angejitamba?
Mandala, naomba nikuulize hapo hapo. Mechi dhidi ya Singida Black Stars na taarifa ilitoka kwamba Singida walinyimwa point na ni penalty, kwa hiyo refa akafungiwa. Mechi ya juzi pia na Dodoma Jiji kuna malalamiko, penalty inapigwa tayari, Mpanzu yuko ndani ya box. Huoni kwamba nyinyi wote mmewahi kufaidika na marefa kwa nyakati tofauti? Kwa hiyo
Yaani tungeongelea hizi timu ndogo, swali la msingi umeuliza. Simba na Yanga ananufaika kupitia hizi timu ndogo zote, sikatai. Kwenye bato la timu ndogo tukisema tupo kwenye point, mimi nazidi tena kuongoza ligi. Umeelewa vizuri? Tuache hizo timu ndogo za kubeba.